Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video mbalimbali ambazo kaweza kuziposti hapa akiwa huko nchini Kenya. Na hizi video bwana Zuchu anakuambia kwamba hizi video aliyezichukua ni meneja wake. Kwa sababu anadai kwamba photographer wake au videographer wake alichelewa. Unaona bwana, alichelewa, so matukio akawa yanaendelea, so ikabidi manager ndo awe videographer na photographer wa Zuchu. So hapa kuna video mbalimbali ambazo Zuchu kaweza kuziposti. Tunafahamu yuko huko Kenya kwa mwanamke mwenzake kwa sababu Tanasha Donna Oketch si yuko Kenya jamani. Kwa maana yake Tanasha yupo kwa mwanamke mwenzake huko Kenya. Mambo ni bulbul, mambo ni safi safi. Tuangalie jamani hapo video.
It's a video.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zuchu tu akaja akasema when your videographer is late but your manager understands the assignment. Akamtagi pale Dorisi Mzirei, alafu akasema thank you so much. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba Zuchu wewe kiukweli ni extra cute mama. Anasema wapumbavu tu ndo hawaoni uzuri wako ulionao. Akaja akasema nimeangalia kwa makini ila usoni uzuri hapo naona kituko. Anasema kwamba nimeangalia kwa umakini ila sioni uzuri. Anasema hapo naona kituko. Kwa sababu kwamba mimi nauona juu ni mke wangu kafanana na Zuchu copyright. Kwa sababu kwamba ni roho mbaya tu. You think they know kwamba they don't know she is so beautiful. They know, lakini hawataki tu kukubali. Kwa sababu kwamba meza dawa zako za ukimwi kwanza kabla haujaingia Instagram. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mzuri bwana, anayemuona Zuchu ni mbaya atakuwa anapenda vibonge. Yakaja akasema for sure. Yakaja akasema Zuchu hapendi kunywa pombe, dini imekataza. Yakaja akasema kwamba ila kuvaa utupu sasa ina tofauti gani? Yakaja akasema kwa kweli haina tofauti, anywe tu pombe. Kwa sababu kwamba dini inakataza pombe tu, kisketi kakikwida hadi basi. Yakaja akasema na nguo kuachwa wazi je? Yakaja akasema kwamba na huo mziki anaoimba je vipi, dini imeruhusu? Kwa sababu kwamba ila pia dini imekataza kuvaa nguo za uchi na kuacha nywele wazi jamani. Yakaja akasema sasa unataka afanye dhambi zote kwa pamoja jamani, bora sameache ya pombe. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu na anakawowowo kake ambako akampi stress mjini ana enjoy. Huyu akaja akasema na viziwa vyake mwenyewe kama vitunda vya ndimu. Yakaja akasema kwamba hapo ndo alipofeli, alafu alipoingia sasa ni kwa mtu anayependa misambwanda na anategemea kupendwa. Yakaja akasema una uhakika ana enjoy? Kwa sababu kwamba du na wewe wa kiume unashadadia wivu tu. Anasema kwamba wa kike wenzako wanamwonea wivu, watamani angekuwa wao. Anasema haya, na wewe sasa wa kiume unamwonea wivu Zuchu ili iweje? Huyu akaja akasema kwamba Tiba South Africa. Anasema kwamba Tiba South Africa. Alichokiandika huyu.
Na Zuchu amemuelewa, amekuja na kumwambia kwamba kidonge cha ndio. Ndio sijui maana gani. Kwa sababu kwamba I feel Diamond Platnumz left because your dressing is waiting. Yakaja akasema mna uhakika Diamond Platnumz hakulazimishwa kabisa kuwa na huyu binti? Yakaja akasema ila wabongo. Kwa sababu kwamba kamuulize mke wako. Kwa sababu kwamba kwani we Zuchure? Okay. Kwa sababu kwamba umeuliza mna uhakika. Kwa hiyo hilo ni swali la wingi linalotakiwa lijibiwe na mtu yeyote. Kama ulitaka kumuuliza Zuchu basi ungemuuliza Zuchu. Anasema kwamba moja kwa moja tena na ukamtagi muhusika. Huyu akaja akasema nani huyu? Anasema kumbe familia yani kisketi ndo ile, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wazee wa kuzumu kujeni hapa jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hajafata makalio amekipenda kifua. Huyu akaja akasema kwamba hawajui tu raha ya kuwa na kamwili kadogo kadogo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ila Zuchu okay, nimekutext. Huyu akaja akasema kwamba kila nikiangalia nakosa jibu kuwa Diamond Platnumz ni mume wako. Nakataa kabisa. Ila imani wacha nibaki nayo tu hadi nakufa hata kwamba ila imani wacha nibaki nayo hadi nakufa hata hajakuoa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mimi hata nione anamuoa bado nitakataa kabisa. Yakaja akasema miwani kama ya Zuchu inapatikana kwetu jamani. Kwa sababu kwamba dada, hujafunzwa wewe kazi kukaa uchi tu, umejisahau, umeona dunia kama ni yako. Anasema muogope Mungu, anasema hata kidogo. Mwingine kaja akasema kazuchu kazuri bwana, Zuchu wangu mie. Akaja akasema unavyojibinua binua lakini bado hamna kitu. Kwa sababu kwamba the queen and Mo. Yakaja akasema Zuchu hebu pendezaga na wewe bwana. Kwa sababu kwamba jamani tulikwambia Mondi ni malaya hadi wa timu ukabisha ona sasa. Ndio sijamana gani. Yakaja akasema huyu mtoto kanyoka kama moja yani hamasishi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema Zuchu wake nani? Yakaja akasema kwamba all natural beauty, anasema all natural body. Kwa sababu the body is body. Yakaja akasema kadogo dogo kazuketu kitamu kweli kweli, haya wenye mili kama tembo wanaumia. Yakaja akasema Zuchu na kamwili kazuri sana, mnyamwezi alafu safi. Na mwingine pia akaja akasema mimi siwezi dangoenga Dangote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.